Katika maisha ya kila leo kuna changamoto hapa na pale, na katika pitapita zangu niliweza kupatana na mwana TikToker ambaye anafahamika kama Beaty wa Chiwawa. Tulizungumza naye akatueleza kuhusiana na maisha yake na changamoto ambazo amezipitia katika ndoa yake. And hii hapa story yake.
Haendi juu. Sasa akaniambia mimi ni mzuri, si nikuoe tu na huyu mtoto. Akasema "Eh, wewe ni mzuri kweli. Eh, si unajua wanaume kupembeleza ni kuharibu."
Ehe, kwambia ehe.
Mimi ndio huyo nakubali.
Ukaingia box yake.
Ingia box yake. Sasa tukakaa. Sasa siku ingine akakuja akaniambia twende sasa kwetu, sasa nikuoe rasmi. Ni mambo sasa nakuja kwenyu. Mimi nikasema ah, wacha niende kwa sababu hata mtu nikipotea watu wazazi watajua nimeenda kwa kwao kwa sababu anakujanga.
Eh, sababu alikuwa anakuja.
Huyu amejulikana, kumbe naangukia
Ehe, ukaenda kwake. Ah, story ilikuwaje? Umeenda kwake sasa.
Nikaenda kwake nikakaa. Nikasema kwani wewe huzai hata mmoja? Sasa tunaendelea kulea hii wako, we na roho yako unakaa nakaa kama Yesu.
Ndio nakwambia sasa.
Nikasema sinizalie huyu mmoja. Ah, Mungu naye akanipea msichana.
Mkasana eh.
Tukakaa almost one year.
Mwaka mmoja.
Akaniambia unajua sasa kitu yenye iko mtoto wangu akuli, wako anakula. Sasa fanya aje, peleka huyu kwenyu alafu urudi tukae na wewe. Mimi nikamwambia ulikuwa umeniambia nimekupenda na mtoto, na first of all nilikuonyesha mtoto ndio huyu. Mimi sijakuficha, kuna wanawake wanakuambia sina mtoto na kuna watoto. Nikamwambia mimi vizuri uzuri nilikuambia niko na mtoto. Mpaka nikakuonyesha mtoto mwenyewe, hata ulianza kumtangulisha mkaenda naye mpaka ikabidi niwafuate nyuma. Itabidi sasa itakuaje sasa unaniambia nipeleke mtoto kwetu ndio nirudi nikae. Nikamwambia heri tu niende for good life centers. Nikamwambia hapa nao umenipima, siwezi pembeleza mwanaume ni mwenye tupembatana naye eti nimwache mtoto wangu niende nyumbani na nirudi niende niwaachie mtoto mzazi alafu nikuje nikae na wewe, kwani mi wewe ni Yesu? Eh, mi nayo hapana.
Hapo kwanza umesema alikuwa anasema mtoto wake ali akuli. Sasa kwani kulikuwa na shida gani?
Eh, wake akuli walau anaanza kukula, alikuwa mdogo, alikuwa na 1 year, 1 year, 1 year.
Sasa
Akasema huyu wangu anakunywa tu chakula ugali, hii ni pache sasa nani atalea huyu?
Ah, nimesha kuelewa. Sasa anataka huyu mwingine amuondokee sababu anaona ni kama anamlea mwingine. Inamaanisha hivyo.
Exactly. Mimi nikamwambia sasa hiyo itakuwaje sasa? Nipeleke mtoto nipelekee mzazi, mzazi alizaa ama ni mimi nilimzaa? Nikamwambia hakuna siku nitai shika mtoto nipeleke kwetu ati nirudi nikae na mwanaume. Wacha tu niende kwetu life center ndiye. Nikamwambia tutafanya aje? Wacha nikuachie hii yako juu hata mimi nilikuja na wangu mmoja. Nikuachie tu kwa sababu hutaki huyu wangu. Unataka nipeleke kwetu nirudi tukae na wewe. Niachie mzazi, mzazi atafanya nini mpaka alee huyo mtoto, atasomesea nini? Kwani nilimzalia ama mimi nilimzaa? Nikamwambia wacha niende life center, si mambo ya kufikiria, nikafikiria anajua. Siku moja mtoto anamgonga gonga, anamwambia, akaniambia toka sasa, sitaki huyu hata kuona huyu mtoto. Mpaka mtoto alikuwa anakaanga hapo nje. Mtoto penye alikuwa naona ndio huyo anakuja, mtoto anashinda hapo nje, anakaa hapo nje, akitoka anarudi, anakuja kwa nyumba. Akimuona ndio anakuja anakaa hapo nje. Mtoto alikuwa ameogopa sana mpaka ananiuliza kwani huyu ni nani? Na imagine hata mimi nilikuwa mzuri, hata sikumwambia huyu ni, nilikuwa nimemwambia huyu ni baba yako.
Mtoto anashangaa.
Penye tu tulienda naye nikamwambia huyu ni baba yako kuanzia leo. Na nikajaribu sana kukuwa mwanamke mzuri kwa ndoa, lakini
Hakuona.
Sasa imagine.